Yesu asifiwe. Unajua katika maisha unaweza ukatoka mahali ambapo bado Mungu hajaruhusu utoke, na ni very dangerous, kwa sababu ukiangalia mahali hapa Mungu anamwambia Ajiri mjakazi wa Sarai, bado akingali na title ya ujakazi, hajamaliza kazi katika nyumba ya Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka mahali usiwahi kutoka kama unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ajiri anatoka kwa Sarai kama anakimbia. Mungu anamwambia hapana, wewe bado ni mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unaenda wapi? Mungu akamwambia rudi kwa mjakazi, kwa mwajiri wako Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Muda haukuwa umeisha wa kumfanyia kazi Sarai, na hapo Ajiri akarudi. Wakati ambapo Ajiri anarudi, Ajiri akafanya kazi tena hapo chini ya Sarai, na ikafika wakati ambapo Mungu anamruhusu sasa atoke. Na wakati ambapo Mungu anamruhusu atoke, hatoki tena kiukawaida. Naomba unisikize vizuri. Hatoki tena kiukawaida. Biblia inaniambia kwa chapter 21 ya kwamba Abraham akamtengenezea mkate na akampea maji kwenye chupa ili aweze kutoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati Ajiri hakujua mahali ambapo ametoka, kwa sababu ilikuwa ngumu kujibu swali. Hiyo wakati Ajiri hakujua mahali anaenda, kwa sababu alikuwa tu anakimbia. Alitoka kama bado muda wake haujafika. Alitoka kwa sababu ya kiburi mbele ya Sarai. Alitoka kwa sababu Sarai kuna vile ambavyo alikuwa anamchukua, kuna vile ambavyo Sarai aliendelea kumtreat. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba wakati ambapo anatoka tena, anatoka akiwa na mkate na akiwa na maji. Na hapo sasa ameshajifungua, ako na mtoto wake Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaachilia baraka zake juu ya Ishmael, anasema ya kwamba atambariki, atamfanya kuwa mkubwa, atafanya kizazi yake kitashindwa kuhesabika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia history vizuri, utagundua ya kwamba our Egyptians, these Arabs, ni kizazi ambayo inatoka kwa Ishmael. Angalia vile Mungu amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati ambapo anatoka, amepewa maji na amepewa mkate, anaenda kwenye jangwa. Nikagundua ya kwamba kwenye jangwa kuna mambo mengi ambayo hutendeka. Kitu ya kwanza katika jangwa ni mahali ambapo hauwezi ukapata maji. Kitu ya pili katika jangwa hautapata kila mmea. Kuna hizi mimea ambazo zinakuanga na deep roots, ndio ambazo tu utaweza kupata kwenye jangwa, kama cactus. Hiyo ndio mmea utaweza kupata kwenye jangwa. Hauwezi ukapata maembe kwenye jangwa. Na nikiendelea kuangalia kwenye jangwa nagundua ya kwamba watu wengi waliingia kwenye jangwa. Wengine waliingia ili Mungu akawaandae. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliingia hapo tu wakati wa maombi. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alikuwa kwenye jangwa for 40 days and 40 nights. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiangalia huyu Hagai alikuwa kwenye jangwa na akafika mahali ambapo maji ambao alipewa na Abraham imeisha. Wakati ambapo maji iliisha, mama kwa sababu ya upendo ambao alikuwa nayo juu ya mtoto wake, kwa sababu ya upendo ambao alimpenda huyu Ishmael, hakutaka mtoto akufie kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inaniambia ya kwamba akamweka mbali, naye akakaa mbali. Lakini kitu ambacho inanifurahisha, hajamweka tu mbali, amemweka kwa kivuli chini ya mti. Alafu yeye anakaa mbali. Lakini kwa akili yake na vile ambavyo anajua ni kwamba mtoto atakufa, lakini akufe bila yeye kuona vile mtoto anakufa. Na nikiendelea kusoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto akalia sana. Na wakati ambapo huyu mtoto alilia, Mungu akasikia sauti ya mtoto, sio ya mama. Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati walikuwa kwenye hii jangwa, yani wakati ambapo walikaa kwenye hii jangwa, kuna kitu ambacho ilitendeka. Ni kwamba wakati ambapo maji iliisha, wakati ambapo mtoto ako huko, mama ako huku, kitu ambacho ilitendeka ni kwamba Mungu akatuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotuma malaika, kitu ambacho inanifurahisha sana kwa hii neno ni kwamba Mungu hakuleta chupa ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Abraham wakati ambapo alimwacha Hagai, alimpea chupa ya maji, akamwambia enda na hii, itakusaidia kwenye jangwa. Enda na hii, itakusaidia kwa hiyo climate, itakusaidia hii. Lakini maji ikaisha. Niko hapa kumwambia mtu mmoja ya kwamba vitu ambavyo wanadamu watakupa vitaisha. Kuna vitu ambavyo utapata kwa wanadamu lakini ni temporary, zinaisha. Ndio wanakupenda, wanakupea hiki, lakini ni temporary, inaisha. Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati ambapo mtoto alilia, Mungu akafungua macho ya mama, na mama hakuona chupa ya maji, akaona kisima cha maji. Niko hapa kumwambia mtu ya kwamba mtegemee Mungu, kwa sababu vitu ambavyo Mungu anapeananga hazinanga mwisho. Vitu ambavyo Mungu anapeananga hazinanga mwisho. Kisima cha maji, hakuna siku utamaliza kisima, lakini chupa ya maji ni kitu ambacho utakunywa na mbele bado utahitaji. Nataka kumwambia mtu amtegemee Mungu. Toa mawazo yako kwa wanadamu, toa akili zako kwa watu, kwa sababu watu watakudisappoint. Utafikiria wamekufikisha mahali, kumbe wamekufikisha mahali ambapo hauwezi tena ukajitoa. Lakini mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamfungua Hajiri macho na kaona maji? Kwa sababu kuna ahadi ambayo Mungu alikuwa ameahidi naye. Kuna ahadi ambayo Mungu alikuwa ameahidi kwa kizazi chake, ya kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu angeruhusu mtoto huyu akafe jangwani na bado hajamfanya kuwa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Nabii hukufa lakini unabii haufi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akafungua macho ya Hajiri na akaona kisima cha maji. Unatoka wapi na unaenda wapi? Mchana wa leo nikikuuliza umetoka wapi, utaniambia nimetoka kwa nyumba. Nikikuuliza unaenda wapi, utaniambia maybe after service narudi kwa nyumba. Lakini Mungu asubuhi ya leo anakuuliza unatoka wapi na unaenda wapi. Si kusema Mungu hajui jibu ya mahali ambapo umetoka. Si kusema Mungu hajui jibu ya mahali ambapo unaenda. Lakini anakuuliza unatoka wapi na unaenda wapi. Hajiri alitoka wakati ambapo Mungu hajaruhusu atoke. Na ndiposa Mungu alimuuliza umetoka wapi. Wakati ambapo Mungu aliruhusu atoke, Mungu hakumuuliza unaenda wapi, kwa sababu Mungu alikuwa anajua mahali ambapo anaenda. Asubuhi ya leo ni kitu ambacho tunafaa kuchukulia kwa uzito kama kanisa, ya kwamba tunaenda wapi? Watoto wa Mungu, tunaenda wapi? Ni mishoni yetu kama Wakristo kukuja kanisa, kujaza kanisa, alafu tusikuwe na mahali ambapo tunaelekea? Hapana. Ni mishoni yetu kama kanisa tukuje kanisa, tuombe, tuimbe, alafu tukitoka hapo tunabaki the same? Hapana. Tunaenda wapi? Ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi tunajua mahali ambapo tunaelekea. Na wakati ambapo mko kanisa na mnatembea na mtu mwenye ako na vision, mnajuanga mahali ambapo mnaenda hata kama huko anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza mwambia kuna mahali tunaelekea, anaangalia kando haoni mtu, anaangalia kando haoni mtu. Hiyo sio kukatishe tamaa. Kuna mahali ambapo tunaelekea. Unatoka wapi na unaenda wapi? Ubaya wa siku hizi katika kanisa ni kwamba wakati ambapo watu wanabarikiwa mahali, wanatoka hiyo mahali na hawajui mahali ambapo wanaenda. Wakati ambapo unapata kitu maybe yenye mchungaji hana na ni yeye ndiye amefanya ukapata hiyo kitu, unatoka mahali hapo. Hiyo ndio ilikuwa ya Hagai. Wakati ambapo alipata ujauzito na najua Sara hawezi akapata ujauzito, ikabidi atoke kwa sababu aliona hapa tena hakunifai. Lakini Mungu anakuuliza unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine tunakaa chini ya wale ambao wanabeba, yani wao ambao wanakesha wakituombea, yani wanabeba baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tunanyenyekea chini, hata kama kuna hiyo advantage ama kuna kile ambacho tuko nacho zaidi yao, lakini wao ndio wametufanya tukapate kile ambacho tuko nacho. Wao ndio wamesimama nasi kwenye maombi tukawe vile tulivyo. Ni vizuri tunanyenyekea. Wakati ambapo Hagai anarudi kwa Sara, Mungu anamfunza kunyenyekea. Mungu anamfunza kunyenyekea. Wakati ambapo tena anarudi kwenye jangwa, anaona ya kwamba maisha yangu imeisha. Lakini kwa sababu alitii sauti ya Mungu, maisha yake haikuwa imeisha. Nataka niambie mtu ambaye anawezekana ako kwenye jangwa. Kwenye jangwa sio Mungu peke yake huzungumza, hata shetani huzungumza. Biblia inaniambia ya kwamba wakati Yesu alikuwa kwenye jangwa, shetani akakuja akamzungumzia, akamwambia ukifanya hivi na hivi, ukijirusha, ukiniabudu. Pia shetani huzungumza na huzungumza kama Mungu, kwa sababu atakuja na neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko kwenye jangwa, nataka nikwambie ya kwamba sikiza sauti ya watumishi wa Mungu, kwa sababu ni wakati ambapo unaweza ukachanganyikiwa. Hagai anajipata kwenye jangwa, lakini amechanganyikiwa, hajui anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu alijua huyu si Mungu anazungumza huyu, aliweza kuovercome kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa, kila mtu anaweza kapitia jangwa yake. Wewe unaweza kuwa na jangwa kukosa pesa, mwingine ako na jangwa kukosa mtoto. Wewe unaweza kuwa Kwa jangwa ya kutafuta shule, mwingine ako kwa jangwa ya kutafuta kazi. Lakini kwenye jangwa unasikiza sauti ya nani? Kwenye hiyo jangwa unasikiza sauti ya nani? Ukisikiza sauti ya surrounding ya watu wanakuambia hivi na hivi na hivi, acha nikwambie ya kwamba hutatoboa. Hutatoboa kwenye jangwa. Ndio utajipata haujui umetoka wapi na haujui unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, nataka nikwambie ya kwamba sio kila mmea husurvive kwenye jangwa. Sio kila mmea ambayo inaweza ikasurvive kwenye jangwa. Kwa sababu wakati wa jangwa sio wakati wa kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa jangwa sio wakati wa mvua, kila mtu anakomaa komaa tu. Lakini wale ambao waliweka mizizi yao, wale ambao mizizi yao iko ndani kabisa, ndio husurvive kwenye jangwa peke yake. Yaani kwa njia nyingine, kama wewe ni mmea ambao ni kitoto, hauwezi ukasurvive kwenye jangwa. Na pia katika kiroho kuna Wakristo ambao ni watoto ambao wanashindwa kusurvive wakati mgumu wowote. Lakini kama mizizi yako iko deep kwa udongo, ni virahisi sana wewe kusurvive kwenye jangwa. Na kitu ambao bado inanifurahisha kwenye jangwa ni kwamba jangwa haikuangi permanent. Yaani si kipindi ambao ni ya kudumu, inakujanga na inaisha. Lakini ikiisha itakupata uliisha ama itakupata bado huko. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa ikiisha itakupata bado huko ama itakupata pia uliisha, kwa sababu ulishindwa kuweka mizizi yako vile inavyofaa. Ulishindwa kusikiza neno, ukasikiliza maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka wapi na unaenda wapi? Ninakuacha na hiyo swali ya kwamba unatoka wapi na unaenda wapi? Ni vizuri kujua mahali ambapo unatoka na mahali ambapo unaenda, kwa sababu unajua mahali ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe. Amen.